Nimesikiliza vizuri alichosema Mheshimiwa Jaji. Swali langu, kwa maoni yako kama mwenyekiti wa Kamati ya Maadili ya Taifa, unaridhika na mfumo wa kuwasaidia vijana wanaoanza uwakili kuweza kuendana na hali halisi ya maadili ya uwakili katika mazingira ya sasa tulionayo? Kwa sababu mimi nimeona kwamba mara nyingi sana sasa tunalaumu upande mkubwa, tunalaumu changamoto kweli zilizopo, lakini je, mfumo tulionao TLS kwa sasa unatosha kumsaidia kijana aliyeanza kazi ya uwakili kuweza kutembea katika ile safari ya maadili mpaka uzeeni kama ambavyo sasa umefika? Tunamshukuru Mungu.
Kwenye swali.
Swali langu ni hilo kwamba kwa anaridhika na mfumo tulionao, na jingine ni kama maoni, kwa sababu wakati mimi naanza kazi hata ofisi inatumwa timu ikakague mambo ya ofisi yakoje, library na kadhalika. Sasa imefika mazingira ambayo mtu anaweza akafanya kazi hata akiwa nyumbani, ambayo teknolojia ni kitu kizuri, lakini ile mambo ya mfumo wa lea kwa kweli, je, ni sawa? Naomba niishie hapo, niwaachie na wengine.
Swali, nenda straight kwenye swali.
Naitwa Florence Mwanawima, ni wakili kutoka Mtwara. Artificial intelligence is not regulated kwenye nchi yetu, lakini mawakili wengi wanatumia artificial intelligence. Kwa lugha rahisi wanatumia artificial intelligence unethically. Sasa kwa Mheshimiwa Jaji mstaafu, katika kamati ya maadili ya taifa na katika kuregulate maadili ya mawakili, una ushauri gani kwa TLS as a whole na TLS kupitia uongozi wa TLS, kuna mkakati gani wa kuweza kuwafundisha mawakili artificial intelligence? Asante sana.
Personally nimepata issue, somebody ana muhuri wangu na anautumia, ana address na namba ya simu. Nikaripoti TLS, that was September last year 2025. Nikafuatilia, nikawaambia huyu mtu namba yake ya simu hii, location yake hii, naomba mfanyie kazi, sababu sisi mawakili tunakuwa na integrity. What about the other side? What if akafanya jambo ambalo likani implicate mimi kwenye matatizo? Then I followed up, lakini there is no response up to date. Then TLS secretariat akasema these cases are too common, sio wewe peke yako. Sasa sisi tunaambiwa tuwe na trust na confidence. What about chama chetu kinachotakiwa kutetea na kulinda maslahi yetu? Asante.
Ni iliyo swali la mwisho na kuna maswali mengine kwenye mtandao na tutarespond kwenye hayo, alafu tutakuchukua round nyingine ya maswali. Naomba uwe brief.
Naitwa Kile Mwitasi. Swali langu pengine lingeanzia na story ndefu kidogo, lakini umesema hiyo fupi.
Please brief, be brief.
Nashukuru Jaji umetolea mfano. Mimi mwenyewe niwahi kuwa katibu wa advocate nikiwa serikalini. Kwa najua kweli makosa ambayo mawakili walikuwa wakifanya. Lakini Mheshimiwa Jaji, umetoa mifano mingi ya mawakili, lakini tukasema hivi kweli katika utendaji kazi wenu hamjawahi kukutana mara moja kukuta kwamba wakili hapa mteja ndo mhuni au mteja ndo amefanya vitu ambavyo sio kwa wakili au amemdhulumu wakili, amefanyaje, ili tuweze kuona kwamba hii kamati pia iko neutral na kuona kweli pale inatetea mawakili pale ambapo wanakuwa wanaonekana wameonewa. Labda tupe mifano kama umewahi kukutana nayo, au kama ni mawakili tu siku zote ndo waovu, the other side hawajawahi kuwa waovu. Asante.
Swali langu nataka nimuulize Mheshimiwa Makalamba kwamba amesema pale mwanzo sio misconduct. Sasa na yako mataifa mengi yameendelea kwa kutumia zaidi lugha zao za taifa kuliko lugha ya pili. Sasa swali langu linakuja kwamba nini mtazamo wa Mheshimiwa Makalamba juu ya matumizi ya lugha ya Kiswahili mahakamani na uwepo wa ile sheria inayolazimisha kwamba nyaraka zote za mahakama ziwe kwa Kiswahili? Mtazamo wake ni nini? Inawezekana sisi mawakili tukatembelea kwenye huo mtazamo wake. Asante.
Asante.
Intervention questions, lakini yale ambayo mengine ni ya kutolea maoni. Sasa moja, na naomba mnisikize kwa makini na mnielewe. Ukishaapishwa kuwa wakili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakuwa enrolled na unakuwa admitted na Chief Justice. Nchi nyingine vyama vya mawakili ndio vinavyoadmit mawakili. Tanzania Chief Justice ndio anakuadmit na ndio anakudi enroll. That is the peculiarity ya nchi hii. Na Chief Justice ana discretion ya hata kutoenda kufuata yale masharti yanayostahili wewe kuwa wakili. Na imeshatokea hivi. Anaweza kumpa mtu wakili hata ambaye hajapita law school. Mpo hapo? Si ndio maana tulienda mahakamani. Wasema mawakili wa viti maalum. Na sheria ikatungwa. Kwa hiyo kuna tatizo hilo, na nadhani ni tatizo ambalo Tanganyika Law Society inapaswa wadili nalo hata kama mahakama imeshaamua. Lakini kimkakati ni kwamba when you are called an advocate, you must have been enrolled na umeingia kwenye role ya advocates, na utaendelea kuwa advocates so long as unatimiza yako kisheria under the Advocates Act. Na another thing ni kwamba, na hii ndio ambalo actually inafanya watu wengine wataka waende mahakamani, huwezi kujiunga na chama kingine chochote isipokuwa Tanganyika Law Society. Ili uendelee kuwa advocate, lazima utimize masharti ya Tanganyika Law Society. Usipotimiza masharti ya Tanganyika Law Society, jaji mkuu hawezi kurenew leseni yako. Mnaona huu mwingiliano? Sasa ndugu yangu aliyeuliza swali, umekubali na umeapishwa kuwa advocate. Wanasema umeingia kwenye chama cha wachawi.
Lazima ufuate masharti ya wachawi. Masharti mojawapo, na sio sikuyaweka mimi, lazima uwe na place of business. Sasa hii ni challenge kwa sababu gani? Under the new technological development, what is place of business? Kwa sababu you can work from home. Are you following? Kwa hiyo lazima tuangalie, je, na ndicho ulikuwa unaniuliza, unaridhika? Ni kwamba hapo tulikuwa tuna everything is physical. Nitawapa tena mfano mwingine na masenior mtanisaidia. Sheria yetu mpaka sasa hivi haitambui law firms. Law firms ni business. Na actually sheria yetu haiwajibishi law firm, inamwajibisha advocate. That is the law. Sasa lakini law firms zinaweza zikafanya kwa kitu kinaitwa vicarious liability. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi liangaliwe. Another area ni kwamba professional negligence hain watu wengi, na niwaulize, ni wakili gani hapa ameweka insurance against professional misconduct, yani negligence? Hakuna. Kuna insurance ya kama utafanya jambo kwa bahati mbaya, negligence, ili iweze kukucover. Na bahati mbaya sidhani, sijui kama mtanisaidia, kuna kesi yoyote za medical malpractice zimeshawahi kwenda mahakamani? Sijawahi kuona mahali ambapo mwananchi alimshtaki wakili kwa professional malpractice, wanakuja kama misconduct. Kwa hiyo ndugu yangu uliyekuwa unauliza unawaangaliaje vijana, ndugu zangu, kwanza niwaambieni, sheria ya mawakili haitambui neno young, senior, yote najua kama ni maadvocate, si mnajua hilo? Hii young senior ni utaratibu wetu tumejiwekeana hapa kwa kuenguana tu. I don't know hata reason yake ni nini, lakini utaratibu tumejiwekea huku Tanganyika Law Society. Lakini Advocates Act does not have those distinctions. Na ndio maana sasa hivi tunataka tuseme kila mtu anaitwa senior. Hamwezi kuwa kila mtu senior. Nchi hii ingekuwa na almasi kila mahali, almasi zingekuwa useless. In order to have a value kwenye senior counsel, lazima tuweke utaratibu. Seniority is not about kuzeeka. Seniority is about practicing. Unaweza kuwa una miaka 20 lakini umepractice mahakamani karibu nusu ya umri wako, ukawa senior. Mwingine akawa na miaka 90, hata mlango wa mahakama haujui, anaitwa senior. Sasa lazima tutafute hivi vitu. Kwa hiyo ninachotaka kusema, to cut a long story short, ukiingia kwenye chama lazima kubaliane na masharti ya chama, lakini ninaamini na ninapendekeza kwamba Tanganyika Law Society lazima waangalie sheria zetu zinaendana na teknolojia ya kisasa. Maanake wakati wa COVID ndio tulipata mtihani. Si hata mahakama zilikuwa zinafanyika kimtandao. Sasa what is the definition of a court? Ni jengo? Hapana. Definition ya court ikawa ile ambayo Marehemu Lamwai alikuwa anatuambia, a judge and a seal of the court. Na kwa wakili, kama mlikuwa hamjui, an advocate is an advocate who is enrolled and the seal ambayo ni ule muhuri. Bila muhuri huwezi kugonga document yote ikahesabiwa. Na ndio maana ule muhuri ni so important, ndugu zangu. Sijui kama mlioupata mmeshaufungia kwenye safe maalum. Inabidi ufungie kwenye safe. That is, ile ndio kazi yako ile. Akiubeba mtu imekula kwako, na tutakukamata wewe ambaye muhuri wako umetumika, ambako tueleze ilikuwaje mpaka ukatumika. Are you following? Na ndio maana wameweka na OCR code na nini, lakini wanasema hivi, sisi inatengenezwa na binadamu ile, you can maneuver, lakini itabidi utuje utueleze tu kwamba huu muhuri nakula affidavit, sijawahi wala siitambui hii document, alafu tutamalizana. Are you following? Kwa hiyo ndugu zangu wale young lawyers, we ni advocate, usikubali sana huu unyonge wa young lawyer. We you are an advocate. Ukienda mahakamani unamwambia jaji, mimi am a young lawyer. Atakuuliza, are you an advocate? Yes. Anaenda kwenye kompyuta yake. Umeuisha leseni yako? Yes. Anaendelea na wewe. The only difference inakuja kwenye order of precedence. Are you following? Na hii ndugu zangu niwaambie, mawakili wengi vijana sasa hivi ni quote and quote, hamna adabu mahakamani.
Lazima tuseme ukweli. Mimi sitayumbisha maneno kwa sababu kamati yangu sipigiwi kura. Kwa mwakani sitegemee kuomba hapo kwamba mtaninyima kuendelea kwa mwenyekiti. Huo ndio ukweli, mimi sifichi kwamba, na nimekaa humo, nimekaa mahakamani muda mrefu. Mawakili wanakuja wengine hawana adabu. Wakili senior yuko pale, wakili junior yuko hapa, anaanza kumwaddress jaji. Jaji inabidi amuulize, umepata permission ya senior? Na inabidi uwe wakili junior ambaye ndio hiyo mnajiita young lawyer, ujue tu kwamba kuna mtu kwa order of precedence amenitangulia. Exception ni Attorney General. Attorney General ndio wakili namba moja nchi hii. Sio kama mnajua? Whenever he appears in court, sio umri wake, ni Attorney General. Ana haki ya kuiaddress mahakama, na actually kwenye kuaddress ataanza yeye. Labda sasa wakubaliane wenyewe, na ndio order ilivyo. Kwa hiyo kuna hivi vitu vya wachawi hivi tukubaliane navyo, vinginevyo nenda kalime kafuge nyuki. Hey, na kazi nyingi za kufanya, sio lazima uwe wakili. Lakini ukishakubali kuwa wakili ufanye hivi. Ila kama ninavyosema, Tanganyika Society muangalie katika hizi kanuni mpya. Je, Tanganyika Society tumejiandaaje kwenye utaratibu wa information technology kwenye kuendesha shughuli zetu? Nilikuwa na watania hapa nasema hata huu mchezo wa kukutana Arusha kila siku na kama tunakuja kutambika lazima ufike mwisho. We can conduct the meeting anywhere, even in New York virtually. Wewe uko Dar es Salaam unaendesha kikao na ni mkutano hapa, lakini of course uchumi wa Arusha utaanguka na uchumi binafsi wa wale mnaosindikizana nao utaanguka, si ndio namna hiyo? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuconsider, lakini nakubaliana na wewe kwamba mimi siridhiki na huu mfumo kwenye matumizi ya teknoloji, namna gani tunaendesha shughuli zetu. Wenzetu wameshaenda mbali, wametunga hizo kanuni ambazo zinapa. Lakini niwaambieni hivi, artificial intelligence mnayesikia ndugu zangu, hili ndio eneo lingine ambalo mawakili wananishangaza. The Electronic Transactions Act is part of AI. Inaruhusu electronic signature, inaruhusu electronic evidence. It is part of AI. Haya, jaji mkuu ametunga kanuni za kufile documents electronically. Are you following? Mahakama Kuu Shinyanga imekuwa paperless court. Sio kama mnajua, hakuna kukutana kukutana pa, kila kitu ni kusukuma. Unfortunately, mawakili wako nyuma zaidi ya mahakama. Are you following? Kwenye masuala ya technology. Challenge mawakili, tujitahidi kusoma na kujipambanua kwenye AI. Hakuna mtu atakuweka darasani kufundisha AI. AI unaweza ukaisoma so long una smartphone na una laptop. Hizi smartphone sio za vijiwe vya kwenda kunywa pombe, ni elimu ya watu wazima. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi. Kwa hiyo AI imeshaingia Tanzania. It's not a matter of choice anymore. Sasa warning, kuna mawakili wanatumia AI kudanganya mahakama. Ole wenu ikigundulika. Kuna mtu anachapia na kesi ambayo haijawahi kuexist. Jaji akiigundua ni professional misconduct, anaweza akakuadmonish. Haifore. Marekani imeshatokea hiyo. Wakili alikula moto, jaji kwenda kusoma kesi hii haiexist na citation na hakuna hiyo, it does not exist. Kwa hiyo AI ina mazuri yake na mabaya yake. Tuchukue yale mazuri, tuachane na yale mabaya. Alafu kuna hili swali lingine ambalo kwa hiyo ndugu zangu, wakili ameniambia eti unajua kuna masharti haya ya kuanzisha library. Hivi definition yako ya library ni nini hasa kwenye teknolojia hii ya electronic? Mimi nina library yangu ni laptop, nimeipangilia, ina electronic books, ina electronic documents. Mimi nikitaka na retrieve anytime. When I'm told to write a paper, I don't go to a library physically ambazo haziexist. Library za serikali si mnazijua? Kwanza kuna kunguni mle ndani na vitabu vyenyewe obsolete. Ukitaka modern library, it is electronic. Why are you insisting kwamba lazima ni? Kwa hiyo hata yule anayekagua akija akute umeweka mfumo wa electronic, umuonyeshe kwamba this is my e-library. Are you following? Not the physical. Lakini nawaambia hivi, Wananchi wengi kwa sababu ambazo sizijui wanapendaga wakija waone mabuku yale. Hasa mawakili wengine wajanja wameenda wamenunua Encyclopedia Britannica, lakini ndani hamna kitu. Wamezipanga pale hapo wanapiga nazo picha, lakini mle ndani hamna document hata moja, ila unaweza ukatumia e-library. Twende na wakati huu, yule mkaguzi akija ukimwonyesha system yako ya kompyuta na ina e-library. Mwisho, ndugu zangu young lawyers, nawaambia hivi, hii biashara huwa ni ngumu, ndio tunajua, lakini kwenda kuchukua deski na kuweka kwenye chumba cha mwenzio na kusema wakili anapatikana hapa, huo sio utaratibu wa kisheria. Anzisha hata kakioski kako, lakini nienda tukakagua kuta anapatikana hapa hapa kwa masaa fulani. Sasa hiyo ni professional misconduct ya hali ya juu. Eti wakili anapatikana hapa. Si mnajua ni against advertising, ingawaje nayo imepitwa na wakati. Lakini mawakili wengi, of course wale wazee tuna na wenyewe tuna mashaka nao, wamechukua gorofa zima. Ile mna invite watu waje wanywe chai tu alafu wafanye kazi afu wanaenda nyumbani, wanawaongezeeni bili ya umeme tu. Bora mtafute utaratibu mwingine wa ofisi. Sasa hivi ofisi zinakuwa ndogo, haifore, lakini zimejaa technology. Sasa hivi wanasema, kuna profesa mmoja wa Marekani alikuja Tanzania, asema mawakili wa Tanzania mnatumia hela nyingi sana za overhead. Akasema mnaiona hii briefcase yangu, na nilitamani kuinunua lakini bei ilikuwa kubwa. Briefcase yake ni podium, ukikunja inakuwa podium, ukikunjua ina electronic gadget zote, na mke wake ndio secretary. Alafu akitaka kuinterview wateja wanaenda McDonald's restaurant. Kwani ukinunua soda nani atakufukuza? Alafu uko na mteja wako unaenda KFC, tena unaagiza kile chakula ambacho hutakula. Mnakaa pale na mteja wako, mnamalizana, document zote unatayarisha electronically. Haifore. Umemaliza, una save cost. Mawakili wengine sasa, nilikuwa naona hata wakija mahakamani kwangu, anakuja na wasaidizi wanne, mmoja amebeba briefcase, mwingine amebeba maji, mwingine amebeba statute. Wote wa kazi gani? Alafu anafanya hivi tu, unaona maji yanakuja. Mawakili mna matatizo gani lakini nyinyi? Who is paying for those assistants? Halafu nilipochunguza sana nikasema, mheshimiwa, hawa assistants wengine ni personal. Wewe usiulize ulize maswali mengi. Kwa sababu nilikuwa nashangaa wakili mwanamume, personal assistant wa kiume wawili, wa kike wawili. Of course gender balance. Lakini hii gender balance ilikuwa na matatizo. Alafu baadaye tulipofuatilia fuatilia amekuwa promoted, amekuwa associate. Alafu baada ya muda anakuwa partner. Alafu inachofuata ni kesi na mke wake. Kwa hiyo mawakili na nyinyi mtafute namna gani ya kuishi kwenye new technological era. iPhone. You are using too much money to maintain your offices unnecessarily. Of course mnatoa ajira ndio, lakini sasa overhead zinafanya sasa nyie, unajua atakayebeba hizo nani? Client. Ndio atabebeshwa hizo fee. Lakini sasa hivi I can assure you with your laptop na assistant moja, of course, run cases bila shida yoyote, na unaweza ukarun cases sasa hivi kwa mtandao anywhere, mahali popote bila kwenda physically. Haifore. Niwape mfano mmoja, sorry nachukua long. Kuna wakili marehemu, Mungu amhurumie huko aliko, alikuwa tena classmate wangu mwaka niko commercial court. Kaenda, of course alikuwa na changamoto, hana transport, personal transport, unajua nayo changamoto eh. Nunua hata kavitsi basi. Akaenda Temeke, sijui mnaita nini, baraza la usuluhishi wa matatizo ya ardhi. Akatoka huko akaenda leba, akatoka huko akaja commercial. Alipofika commercial akaniambia, "Mate, naomba nipumzike kidogo." That was the end of him. Maana alicollapse, kumpeleka Muhimbili, akasema mbona amesha expire huyu. Are you following? So alikufa akistruggle kudefend the profession. Sasa ndugu zangu, nawaambia hivi na Tanganyika Law Society, naomba wakati mwingine mkifanya hizi seminar muongeze na topic ya well-being na safety pamoja na stress management. Mawakili wengi wana stress, sio za kesi na nyingine za ziada. Majaji tulifundishwa hizo, ukimanage stress utapunguza high blood pressure, utapunguza kisukari na vitu vyote. Sasa hivi ukitaka kucheki tu mawakili, nenda pale wakati wanakula, akwambia hiki siri, hiki siri, hiki siri, umefunga. Kuna mtu amesema AI is not regulated. Ndio, Europe wameshatengeneza sheria. Tatizo la AI, yani ukitunga sheria leo, kesho kuna kitu kipya. Ishapitwa na wakati. Kwa hiyo wana struggle sana, lakini angalau nadhani Tanzania wako busy saizi wanaandaa kanuni za kuregulate AI, lakini kwa judiciary angalau kile ambacho wameweza kufanya wameweza kuregulate, ingawaje not hata majaji wenyewe hawajaweza kupata nani. Kama nilivyosema, ushauri kwa TLS ndio kuangalia sasa katika huu mkakati wenu wa kutengeneza strategic plan, jinsi gani mtasaidia wanachama. Of course TLS imeshajaribisha kufanya mambo mengi electronically, lakini vile vile muone jinsi gani mtafanya. Hasa ndugu yangu Gerida na Vishoka, unasema muhuri wako ni muhuri wako ulikutwa umetumika, unatumika na ule muhuri wako unao, ule wa kwako unao, ule wa OCR au umepotea? Gerida, ulipotea, unao. So that is a criminal offense. It's not for TLS. Hapana. Ya sasa Gerida anasema hivi, a criminal offense does not have statutory limitation unless ni murder ambayo lazima upeleke ndani ya mwaka moja na siku moja. Hizo nyingine zote unaweza ukapeleka, hazina time limit. Hiyo ni kesi pure ya polisi. Unaona eh? Hii yani hiyo usimcheleweshe wala usisubiri nani maoni ya Tanganyika Law Society. Kwa sababu gani? Aliyefanya hivyo is not a lawyer ambaye ni member wa Tanganyika Law Society. Sasa ndugu zangu, na naomba mtusaidie hilo. Ngoja niwape mfano mwingine. Kuna wakili alisema yeye ni wakili na actually alikuwa na changamoto kwa sababu alikuwa haoni, lakini akaenda Mwanza akawapiga Mwanza. Akiingia ofisini kwako, wewe si utamuonea huruma, unamkaribisha na ofisini kwako. Akaondoka na laptop ya wakili na haoni, ila aliiona laptop. Alafu tukaletewa kesi kwamba alitoka hapo akaenda kwa wakili mwingine akamwambia mimi mpaka ana karatasi ya kuchangiwa, akaonyesha sema, naomba mnichangie hela na matatizo. Akapewa 500,000, akaingia mitini, akaletwa kwetu. Kila tukijaribu kumtafuta hapatikani, mpaka kwa mama yake tulienda, akasema naye hamuoni. Sasa kama mama hamuoni hata mtoto wake, tukatangaza kwenye gazeti la taifa, tukasema mtu huyu anatafutwa popote alipo, na picha yake tukaweka hapo. We didn't care kuhusu disability yake, sababu disability alafu criminality kwenye kamati. Mawakili wale walikuja of course tuliendesha ile kesi ex parte. Haifone. Sasa utafanyaje? Wakaja wakatoa na ushahidi kimtandao na tukatoa ruling, na mojawapo ya order ni kwamba sasa they should pursue a criminal case against yule, maki ni utapeli. Haifore. Kwa hiyo hivyo ni vitu. Sasa kuna mtu ameuliza swali hapa ambalo na relate na hapa. Leo ni ngumu. Anasema mteja ambaye amemnyanyasa wakili, kamati mnafanyaje? Hatuna jurisdiction. Na huwa na yani tungepewa jurisdiction sijui tungeiweza. Mamlaka yetu ya kamati za nidhamu imesema very clearly, mteja wako ni advocate, na advocate iko defined ni nani. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba wateja bwana wengine wanatunyanyasa si kama mawakili. Mpeleke kwenye normal civil suit kama ni madai, au mpeleke kwenye criminal case. Are you following? Kama ni contractual mliingia huko akakutapeli, Mpeleke, unamdai kwamba namdai. That is an enforceable contract, kwamba mimi nilikuwa na client advocate relationship of this amount of money, ameshindwa kunilipa. That's a contractual case, wala sio ya polisi. Mpeleke. Sasa watu wengine wanasema kesi yenyewe ukipasiwa hapa mtu mwenyewe ni sawa sana hiyo contract, nitapata shilingi ngapi hapo? Mawakili wengine. Lakini mkitaka kuijenga profession na watu walete heshima, lazima muwaonyeshe na wananchi kwamba hawapaswi na wenyewe kuwaonea mawakili. Sisemi kwamba hatujaona shughuli za namna ile, tunawashauri wanaokuja, tunawaambia pursue in other fora, kwa sababu unaweza ukapursue mtu aje akwambia you pursued without the jurisdiction. Wewe una jurisdiction gani na mimi mteja? Wewe kazi yako ni mawakili. Kwa hiyo sisi tunadili na mawakili wakorofi waliovunja maadili. Yale maadili hayako against wateja, ni against mawakili. Kwa hiyo utatusamehe kwa hilo, na huo ndio utaratibu. Calvin unasema kujieleza. Hasa hapa kuna changamoto. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Bunge ilishapitisha sheria. Si mnajua? Sheria zote na mahakama zitaendeshwa kwa Kiswahili, lakini kama ni Kiingereza lazima kuwe na maombi maalum. Mlikuwa mjui? Na jaji mkuu ameshatunga kanuni. Ni mazingira gani yanaweza akafanya mtu akaomba shauri liendeshwe kwa Kiingereza? Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Nani ameshaendesha kesi kwa Kiingereza, kwa Kiswahili hapa? Nani? Sio High Court? Sio Court of Appeal? Labda ile iliyompandisha jaji kwenda Court of Appeal, which was a legal requirement, lakini kakapatia sifa humo humo. Lakini Labor Court wanajitahidi, especially kwenye CMA, wanaandikaga kwa Kiswahili. Kwa ndugu zangu, niliposema kujieleza, labda sikujieleza vizuri na mimi hata Kiswahili. Unajua ni kwa sababu gani? Masenior mko hapa. Advocacy skills hazipo kwa sababu mawakili wengi wanapenda written submission. Mheshimiwa, written submission. Tunaomba written submission. Hata kesi ambayo inakaribia kuwa na ushahidi anataka written submission. Kwa hiyo matokeo yake nini? Do you know who gets to write the submission? Junior. Alafu kuna wakili mmoja junior aliandika, hakusahihisha na makosa, akakosea mpaka jina la wakili. Alafu inafika mahakamani. Unaona? Kwa hiyo nachosema, na hili ni tatizo la law school vile vile. Je, advocacy skills tunazijenga namna gani? Sisi tujijifunza uwakili kwa kuwabebea mabriefcase masenior wetu. Unajifunza humo kama Inns of Court. Unajifunza kutokana na bosi mpaka anavyotembea na anavyozungumza. Siku ya kwenda kupresent wanashindwa kujua what is the difference between Masumbuko Lamwai and Lamwai Masumbuko. Sasa haipo tena hiyo, haipo ne? Msione raha kusema tu tumeyakuwa admitted watu 300. Hizo advocacy skills mmezimanage, na zile zinakuja kwa experience, ndugu yangu. You can only learn advocacy skills by doing. Sisemi kwamba hautazimanage, lakini usio karudia rudia makosa, ila utaenda mahakamani. D'Souza wapo hapa. Mimi nimekuja Arusha kama jaji wa commercial court. D'Souza alikuwa mdogo kabisa akiwa kwenye law firm ya baba yake, haifolei. Akafuata nyendo za baba yake mpaka sasa hivi there is no difference between junior D'Souza na senior D'Souza. This is how we learn. Na mwisho kabisa, wale kwenye mtandao niwaambie hivi, mnajua once upon a time sheria ilikuwa haifundishi chuo kikuu. Law is not a degree course. But once upon a time ilikuja kuwa degree course baadaye. Ilikuwa ni kazi kama ya mafundi mchundo. Huyu anaenda mahakamani anawasilisha kesi, naona muiga hivyo hivyo. Kwa hiyo unaiga na staili zake, hivyo mpaka ilipokuja kufanywa sasa ni formal system of learning. Na ndio maana mawakili wa zamani majoho yao yalikuwa na mfuko hapa nyuma. Unafikiri mfuko ni wa nini? Wa kuweka hela akirizika na kesi yako. Asiporizika na kesi yako unaenda tupu nyumbani. Sasa hivi tumewalinda mawakili kwa kusema muwe mnalipwa hata kabla hamjafanya kazi. Ukilipwa baada ya kufanya kazi ni championry. It's against the law. Ili kuwa protect, maana wengine mngetoka bila sentano hapo.
Kuna wakili mmoja alimwangalia, kuna mteja mmoja Mwanza alimwangalia wakili wake, akaniangalia na mimi jaji, akaniuliza, "Is he still speaking about my case?" Nikamwambia, "Si umemuhire? Ask him." Nikamwambia wakili, "Are you still representing your client?" Akasema, "Yes, my lord." Nikamwambia, "Sasa why are you taking a very long route to explain a very simple matter?" Ilikuwa ni kama je, waliingia mkataba na kampuni za kuchenjua dhahabu. That simple. Akazunguka akaanza kusema na mining policy na mining law na nini, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa karibu nilale. Ndio hizo nasema advocacy skills. Another area ambayo mawakili wengi vijana, usifikiri ukipata uwakili ndio kesho utakuwa bingwa. Kuna ups and downs, lazima uzikubali hizo. Ni sawa mawakili wetu sasa hivi anafikiri akishaingia ameshanunua Range Rover. Forget it. Itabidi uanzie na Bolt, na Bolt ikikushinda saa ingine na bodaboda, suti ile briefcase unaweka suti ndani lile koti. Ukifika mahakamani unavaa, kwani anajua umekuja na bodaboda. Una present kesi yako, alafu baada ya muda ukijijengea ile clientelism. Lakini mawakili wengi vile vile, maki nina mengi ya kusema, mnawaandakati mabosi wenu. Anazunguka anamwambia mteja, ile kule anakuchaji shilingi 200,000, njoo huku 50,000 tu. Tukambana mmoja naye alikuwa akaja akaomba mpaka uongozi, tukambana tukasema inasemekana wewe ulikuwa umeandakati. Akasema, "Mheshimiwa, nilikuwa natafuta hela za kulishia watoto." Kwa sababu alikuwa so honest tulimsamehe, lakini angebisha tungemwajibisha. Are you following? Kamati yetu sio ya kuwajibisha tu, ni baba walezi. Are you following? We want kulea hii profession. Vinginevyo mimi nawaambia hivi, simeona kwenye pepa yetu nimesema subject to privacy and confidentiality rules. Ningeamua kumwaga kila kitu kilichoko hapa, mnaweza mkafikiri hii profession sasa is dead, lakini hatutaki. Tunataka wale wachache ambao wame commit professional misconduct tuwarudishe kwenye reli. Huwezi kukata mkono kwa sababu mtoto ameunyea. Are you for it? Kwa hiyo lakini msitake advantage kwamba we can continue committing mistakes. Ukicommit mara nyingi, of course utaona wewe unakuwa mkorofi, itabidi tukushughulikie. Kuna ya mtandaoni tena? Tutakuwa na muda tena? Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Leo ni birthday yangu. Haya makofi hayanisaidii. Tigo Pesa, M-Pesa, CRDB zote ziko wazi. Yani mnaweza mkachangia. Alafu msiniletee maua, I don't eat flowers. Asante.